Mpendwa msikilizaji wetu, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaendelea pia na somo letu la sheria, kanuni na taratibu ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania. Na katika somo lile la kwanza tuliangalia katika ngazi ya utangulizi, tuliangalia msingi wa sheria na taratibu, lakini tukaangalia pia chimbuko la sheria ndani ya kanisa Anglikana Tanzania, tukianzia zile sheria za asili. Na leo tunaendelea katika eneo jingine. Utaona pia katika uovu ulipoanza kutokea duniani siku za kwanza zile, zama za Nuhu, Mungu alipokasirika aliona pia neema kwa Nuhu, na hivyo akampa Nuhu maelekezo, akamwambia tengeneza safina. Ile ilikuwa ni sheria ili itumike kama chombo cha kuokoka. Kusoma ile Mwanzo sura ya 6 utaweza kuona hivyo. Mungu anasema aliiona neema yeye, baada ya aliona neema kwa Nuhu, akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaadhibu pamoja na dunia. Fanya safina kwa mti wa mvinje, vyumba ndani ya safina ukaifunike ndani na nje kwa lami. Kwa hiyo utakayoifanya mikono ya 300 urefu wa safina na mikono 50 upana wake na mikono 30 mbele yake. Ufanye safina mwangaza, ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukaitie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu ya chini, ya pili na ya tatu juu. Tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwapo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake zao na wanao na wana wao pamoja nawe. Mungu akamwambia Nuhu maneno haya. Ilikuwa ni kanuni ambayo Nuhu alipaswa kuitekeleza. Tafsiri yake nini? Nuhu asingefanya haya aliyoagizwa na Mungu, manake maangamizo yangetokea naye angeingia kwenye maangamizo. Mungu aliweka sheria na kanuni. Torati katika enzi za Musa pia zilikuwa ni sheria, kanuni au makatazo. Na makatazo katika amri 10 za Musa tunaweza kuziona. Mungu anasema mimi ndio Mungu mwenye wivu, usiabudu Mungu mwingine, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Alafu anaendelea na sheria nyingine pale, waheshimu wazazi wako, baba mama, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Zile ni sheria, na ukizikiuka zile sheria manake kuna adhabu, ni dhambi ile, unapoteza haki yako kwa Mungu. Kwa hiyo zile sheria Mungu aliziweka. Soma Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi, pia utaona ziko sheria mbalimbali na makatazo katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi ambayo Mungu alisema na Musa ili awaambie wana wa Israeli. Mengi aliyoyasema nayo yalikuwa ni mazuio au ni makatazo, ilikuwa ni kanuni, na akasema kwamba wakikiuka huenda kwamba adhabu ya Mungu, laana ya Mungu, kifo kinaweza kutokea. Mungu alipoweka taratibu hizo akawahimiza pia kumwabudu Mungu pekee, na kwamba wamwabudu Mungu wa kweli ambaye yeye ni Mungu mwenye wivu. Kusoma ile Mambo ya Walawi sura ya 10 ule mstari wa kwanza anasema wana wa Haruni waliadhibiwa kwa sababu walikiuka kanuni za makuhani. Madhabahu ya Bwana walifukiza moto wa kigeni. Kusoma ule mstari wa kwanza sema Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele ya Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele ya Bwana. Hawa walikiuka sheria ya madhabahu. Hata leo unaweza ukaona kuna kanuni na sheria au desturi zinazolinda mambo ya ndani ya kanisa, ikiwemo madhabahu, ikiwemo vifaa vya ibada, ikiwemo mavazi ya ibada, ikiwemo kanuni mbalimbali za usimamizi wa ibada. Sasa kuna watu wengine wanakiuka hizi sheria. Kuna adhabu inatoka kwa Mungu kama ambavyo tumeiona hapa katika Mambo ya Walawi ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili juu ya wana wa Haruni, ambao Haruni alikuwa ni kuhani. Lakini ukisoma Mambo ya Walawi ile sura ya 16 mstari wa kwanza, Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele ya Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana ni mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Hapa Mungu ameweka sheria ambayo ni makatazo kwa Haruni kupitia Musa. Kwa hiyo najaribu hapa ufunuo mafunuo ya misingi ya sheria za Mungu ambayo ilipelekea pia sheria za kanisa, kwamba Mungu aliachilia makatazo, aliachilia maonyo, aliachilia kanuni. Mungu aliweka sheria mbalimbali za amri zake, na kusudi lake ilikuwa ni kumfanya mwanadamu kuenenda katika njia zake. Hilo ndio ilikuwa kusudi kubwa, na kuendelea kumtegemea. Na Mungu aliweka sheria mbalimbali. Kwa mfano, kuna sheria za sadaka, sheria za maombi, sheria za toba, sheria za utakaso, sheria za mahusiano kati ya mtu na mtu. Kwenye mambo ya Walawi pengine wanasema usimuingilie baba yako, watu wasiingiliane. Kwa hiyo anazuia, kwa sababu alikuwa anaangalia kwamba ana nia ya kulinda msingi wa mwanadamu yule wa kwanza. Kwa hiyo sheria zilikuwepo. Sheria zipo nyingi, sheria za vita, sheria za kuzuia kutokugusana na kadhalika. Utaona hapa hata katika swala la utawala bora na kukasimisha madaraka, Mungu kupitia kuhani wake, kuhani wa Midiani Yethro, ambaye alikuwa ni mkwe wa Musa, alimwelea Musa na akaenda akampa kanuni za utawala na uongozi ili asiuchoke katika kufanya kazi ya Mungu. Ukiangalia ile Kutoka sura ya 18 mstari ule wa 17 utaona kuna sheria zile za makatazo ambazo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya kumfanya Musa afanye kazi kwa uaminifu. Haya ilikuwa ni maneno ya Yethro kwa Musa. Alimwambia Musa, Yethro, kwamba angalia, utachoka wewe katika kufanya kazi hii, utadhoofika. Wako watu ambao wangeweza kukusaidia. Sikiliza maneno yangu, utafute watu wenye hekima, wazee ambao watafanya kazi ya kuamua watu, lakini wewe utaendelea kufanya kazi nyingine ya Mungu. Biblia inasema Musa, kusoma ile sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 29, Musa akaona yale maneno aliyoambiwa na Yethro mkwewe yalikuwa ni mema na yalimpunguzia yeye majukumu. Haya ni yanaweka msingi wa kukasimisha madaraka ili uweze kufanya kazi vizuri. Wewe ni kiongozi pale kanisani, wewe ni kiongozi labda ni askofu, ni pengine mhudumu, kasisi. Kasimisha madaraka ili kazi yako iende vizuri, watu wakusaidie. Sio kila kitu lazima ufanye wewe tu. Hiyo inakudhoofisha, lakini haitawajengea watu wengine uwezo, lakini itawafanya watu wengine wawe mbali, na watu wakiwa mbali na yale unaoyafanya, tafsiri yake ni nini? Wataanza kukuchukia, wataanza kuona kwamba usaidii mambo yale ya msingi, lakini wataanza kukuonea wivu, lakini pia wataona kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo na ndio unayeharibu pia kanisa. Lakini sio hilo tu, na wewe utakosa kuwajibika mahali pengine. Huwezi kuwa na kazi za kanisa kila wakati wewe peke yako. Maanake nyumbani kwako, kwenye familia yako pia utapunguza ufanisi. Katika Agano la Kale sheria zilikuwa torati, yani ni sheria za mausia, sheria za amri, sheria za hukumu, sheria za shuhuda mbalimbali na makatazo na maelekezo. Mfano, ukisoma maneno ya Mfalme Daudi kwa mwanaye Sulemani katika kile kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 mstari ule wa 3 mpaka wa 4, alimwelekeza uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, ushike sheria zake na amri zake na hukumu zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Nini maana? Mungu aliachilia zile sheria ili watu wanapozizingatia wapate kufanikiwa. Mungu anasema pia kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 6 sura ya 4, ili upate kufanikiwa. Amesema mahali pengine katika ile nchi unayoiendea, shika sheria ya Torati. Torati au Tola ilikuwa ni mwongozo au instruction au guidelines kwa watu waliokuwa naishi kwa nyakati zile. Kwa hiyo tumetazama msingi wa sheria za kanisa kama ambavyo nimekupitisha. Tumetazama chimbuko, tumetazama pia Mungu jinsi alivyokuwa amezianzisha sheria za asili ambazo zinaitwa natural law. Ndani ya kanisa tunaona pia ile sheria ya Adam kukaa kwenye bustani ya Eden, sheria alizotoa kwa kina Nuhu, lakini tunaona pia alizotumia kumwokoa Lutu kule Sodoma na kadhalika. Nimezungumza pia muhimu wa kuwa na hizi sheria na taratibu ndani ya taasisi kama kanisa. Nimezungumza pia maana ya kuzingatia au kufuata zile sheria, kwamba unaweza ukafuata sheria. Kama ukifuata torati utapata kufanikiwa, lakini pia ukifuata sheria za msingi utaweza kufanikiwa. Mungu anachotaka ni utufanikishe. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunapofuata na kuzingatia sheria, maana yake tutaanza kuona kuna mafanikio katika yale yote tunayoyafanya. Kama kiongozi wa kanisa, ujue taratibu zilizowekwa, mikataba kama ipo uisome, uielewe. Kama ipo miongozo mbalimbali ya vikao, taratibu, maelekezo, maamuzi, lazima uyaelewe. Na wewe usijichukulie sheria kama ni kigezo cha kwako cha kufanya mambo unayoyaona yanafaa. Sheria yenyewe inatoa mwongozo au miongozo ambayo imewekwa chini ya sheria, inakupa dira ya nini ufanye, wakati gani ufanye, ufanye na nani, ili upate nini katika kufanya. Kwa kama kiongozi askofu, kama kiongozi kasisi au shemasi au mwinjilisti, au wewe ni mzee wa kanisa umepewa dhamana fulani, labda ni mwenyekiti wa kamati fulani, ni muhimu sana kujua hiyo nafasi yako inaongozwa na sheria ngapi au kanuni ngapi au desturi ngapi au taratibu ngapi, makatazo mangapi, na hayo yote uwe nayo, na unapokuwa nayo uyasome, uyaelewe, lakini pia uyasimamie. Kama ni kutakiwa kuitisha vikao, tumia vikao kuamua mambo yanayohusu watu wote, watu wengi. Unaweza ukatoa maelekezo, lakini maelekezo yasiyokuwa na msingi wa kisheria mara nyingi huwa yanaleta matatizo ndani ya taasisi ikiwemo kanisa, na mara nyingi yanawatenga watu, lakini mara nyingi pia yanakunyima wewe kama kiongozi uhalali wa kuyafanya hayo. Lakini sio hilo tu, baadaye inafika watu wanaanza kukupinga kwa sababu unapata wapi mamlaka? Na Yesu mahali pengine aliulizwa, unapata wapi wewe mamlaka ya kufanya mambo haya? Na Yesu akasema, akatoa jibu kwamba mamlaka yanatoka kwa Mungu. Lakini na mitume waliulizwa, kusoma Kumbukumbu, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 7, mitume waliulizwa walipopelekwa mbele ya kuhani Kayafa, wakaulizwa kwamba bwana, ninyi mnafanya mambo haya, mmemgusa kiwete kule akapona, mmepata wapi mamlaka haya? Nao wakaanza kurejea kwamba mamlaka ile inatoka kwa Yesu. Unapokosa mamlaka ya kisheria ya kufanya jambo lolote lile, watu wa chini yako wanaanza kuja na hoja kwamba amepata wapi kufanya hiki. Wanaanza kuja na maneno ambayo pengine wanasema wanakuasi au wanakupinga, lakini kimsingi sio wanakupinga, wanataka kupata uhalali. Kwa nini wewe umefanya hivi? Ni msingi gani ambao umeutumia kuamua jambo hili? Itisha vikao, amua kupitia vikao, lakini wale uliowapa madaraka ndani ya uongozi wako waache watekeleze yale majukumu ambayo wamepewa, lakini kwa kuzingatia sheria na taratibu, ili wewe wakuletee ushauri. Na wewe unapopokea ushauri unaweza ukaufanyia kazi vile vile ulivyo, lakini wewe unaweza ukatumia akili yako pia kuuboresha, lakini zingatia sana unaendana na malengo, dira, mwelekeo au madhumuni ya jambo unalokusudia kufanya. Lakini pia usibebe dhamana kwenye kila jambo. Tumeona hapa kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 18, Musa alipobeba kila kitu, ilifika wakati alikuwa anaelemewa, na ilifika mahali mpaka mke wake Yethro ambaye hakusomea mambo ambayo Musa alikuwa anafanya, lakini ilibidi kwenda kumshauri ili ajitahidi kukasimisha madaraka, yani delegation. Kukasimisha madaraka tafsiri yake ni nini? Inakuacha wewe uwe huru, uweze kufanya na mambo mengine, lakini pia unakaa mahali unaweza kuangalia yale ambayo yanafanyika kama yanafanyika kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Lakini pia unaweza kutoa maelekezo. Kuna jambo ambalo pengine ukilifanya wewe mwenyewe, kwa mfano ndani ya kanisa kuna wakati unakuta askofu ndiye mwenyekiti wa kamati zote, anasimamia kila kitu. Alafu askofu ndio kiongozi wa kiroho ndani ya kanisa. Na mchungaji wakati mwingine au kasisi, na yeye kwenye mtaa wake au kwenye parish yake, yeye ni kiongozi wa kiroho, lakini pia anasimamia kamati za maendeleo, anasimamia kamati sijui za afya, kamati za sherehe, kamati sijui za ujenzi, kila mahali yeye yupo. Hapo utajikwaa, hapo utapata shida, hapo utaanguka tu. Kasimisha madaraka. Viko vyombo vingine ndani ya kanisa. Inawezekana kabisa hata kama katiba haizungumzi kwamba cheo hichi afanye nani, unaweza ukaunda kamati, ukawapa kazi wafanye, alafu waje kukushauri ili uamue ukiwa huru. Lakini uangalie watu kulingana na dhamana zao, wape majukumu wafanye, wasikilize, wanapokushauri wape nafasi wakushauri, alafu wakati mwingine zingatia yale wanaokushauri.
Lakini sio hayo tu, pengine wanajikwaa viongozi wetu kutokana na kujirundikia mambo mengi, lakini pia kufanya pasipo kuzingatia maono ya taasisi husika. Unaweza ukaamua jambo lakini watu wakaliangalia sasa, hili mbona kama la kwake tu, sio la taasisi, alafu baadaye unajikwaa. Kuna vyombo ndani ya kanisa tutakuja kuangalia huko mbele ambavyo vinaundwa kwa makusudi ndani ya katiba kwa ajili ya kusaidia kwenye kutoa mwelekeo, kutoa dira, kutoa ushauri. Vitumike hivyo vyombo kwa ajili ya maamuzi. Usijiamulie jambo tu umekaa ofisini alafu baadaye linaleta shida. Halitaumiza taasisi pale ulipo tu, kama ni diocese, diocese yako, lakini inaweza kuumiza kanisa. Watu wataona kwamba hili linafanyika kwa maelekezo labda, au pengine linafanyika kwa maana ya kwamba limekusudiwa kufanywa, na baadaye kama linaanzia diocese moja, baadaye linatawanyika kwenye madayosisi mengine. Chukua muda, soma kanuni, soma sheria, soma taratibu, ili uweze kuelewa kabla ya kuamua, uweze kuangalia mipaka na wajibu wako katika kuamua na athari ya yale utakayoyaamua. Na ili yote yaweze kwenda sawa, ni muhimu pia kuuliza pale ambapo huwezi kuelewa kwamba unapaswa kuchukua hatua gani. Sio kila wakati Roho Mtakatifu atakuongoza kuamua mambo ambayo pengine yameandikwa mahali, usome ili uweze kuelewa uyaamulie. Kwa hiyo ndio utaomba Roho Mtakatifu, lakini kama kuna sheria na kanuni, ni muhimu sana kuzingatia sheria, kanuni na miongozo. Ipo ili kutusaidia kuweza kwenda vizuri. Ipo ili kutusaidia watu wengine kuweza kuona amani na furaha ndani ya huduma ya kanisa letu. Basi tutakapokuja tena wakati mwingine, tutaendelea sasa kuangalia makusudi ya sheria na taratibu katika Agano Jipya, lakini pia tutaangalia kwa nini sheria ndani ya kanisa, lakini pia tutaangalia sifa za sheria, aina na vyanzo vya sheria ndani ya kanisa. Mpaka wakati mwingine, mimi ninaitwa Reverend George Nathaniel Mandepo. Bye.